Madaktari nchini wamesema kuwa wataanza rasmi mgomo wao Jumatatu na kujiunga na wauguzi na matabibu ambao mgomo wao unaingia wiki ya tatu. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuwaonya wahudumu wa afya dhidi ya kugoma, huku akitishia kuwa huenda wakapoteza kazi zao wasiporudi kazini. Musa Salah anafungua jamvi la taarifa zetu leo.
Mpaka saa hii hajapata usaidizi yoyote.
Huku wagonjwa wakiendelea kutaabika hospitalini, chama cha madaktari nchini KMPDU kimesema kuwa kitaanza mgomo wao rasmi Jumatatu ijayo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, KMPDU imesema kuwa imeafikia uamuzi huo baada ya kuona kuwa matakwa yao hayatimizwi na serikali katika muda wa miezi 8 sasa, na kufuatia kuisha kwa siku 14 walizotoa walipoahirisha mgomo wao wiki 2 zilizopita. KMPDU iliahirisha mgomo wake tarehe 6 mwezi huu ili kutoa muda kwa mazungumzo zaidi kufuatia kuisha kwa makataa ya siku 21 ya kugoma yaliyotolewa tarehe 16 Novemba. Madaktari hao wamekuwa wakilalamika kuhusu ukosefu wa vifaa binafsi vya kujikinga na korona na kucheleweshwa kwa mishahara. Pia wamekuwa wakitaka kubuniwa kwa tume huru ya afya itakayoshughulikia masuala ya wahudumu wa afya. Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuwaonya wahudumu wa afya dhidi ya kugoma, huku akitishia kuwa huenda wakafutwa kazi iwapo hawatarejea kazini.
Those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Please do not lose your job as we go towards Christmas, as we go towards the festive season. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year.
Madaktari hao sasa wanajiunga na wauguzi na maafisa wa kliniki waliosusia kwenda kazini kwa takriban wiki 2 sasa. Musa Salah, TV47.